Kuhusu imani sahihi kwa Mungu. Uko kuwa mkereketwa wa imani sahihi kuna gharama yake. Naye Eliya ilimbidi akabili gharama ya kuwa mkereketwa. Katika somo letu la kwanza leo tumekutana na Eliya ambaye ni mkimbizi, anakimbia kuokoa uhai wake. Kwa nini alikuwa anakimbia? Alikuwa anakimbia kwa sababu wakubwa walikuwa wanatafuta kumwondoa duniani. Malkia aliyeitwa Jezebel alitaka auawe kwa sababu aliwashughulikia na kuwanyamazisha manabii wa uongo. Manabii wa uongo wako zama zote, hata zama zetu zimeshamiri manabii wa uongo. Na wasifu wa manabii wa uongo ni kwamba wanawarubuni watu kwa kuwaambia yale wanayotaka kusikia, badala ya kuwaambia watu yale ambayo Mungu anataka wawaambie. Wao wanawarubuni kwa kuwapasha habari feki. Na hilo Eliya hakulivumilia hata kidogo, na ndiyo maana alisimama kidete, akajibainisha kama mtu aliyewaka wivu, wivu mtakatifu, wivu kwa ajili ya Mungu. Na leo tumemsikia anakimbia, yuko jangwani. Jangwani, ndugu zangu, sio tu mahali pakame. Jangwa ni mahali maalum pa utakaso, mahali maalum pa kukomazwa, mahali maalum pa kuimarishwa. Na Eliya nabii yuko jangwani. Kama mmesikiliza vizuri somo, ni kama vile amekata tamaa, amevunjika moyo, na anamuomba Mungu amruhusu afe, afe. Lakini badala ya kumuua, Mungu anaendelea kumthibitisha. Tumesikia kwamba malaika wa Mungu alimfikia pale alipokuwa amejilaza, akamwamsha na kumwambia, unafanya nini hapa? Naye akasema, nimewaka uchungu, nimewaka wivu kwa neno la Mungu. Na malaika akamwambia, inuka ule, kwa kuwa kazi iliyo mbele yako ni nzito. Inuka ule, kwa kuwa safari yako ni ndefu na ngumu. Hilo aliloambiwa nabii Eliya ni ujumbe kwa kila Mkristo, lakini kwa namna ya pekee ni ujumbe kwa dada zetu ambao leo wanamshukuru Mungu kwa miaka 25 ya maisha ya wakfu, ya maisha ya utawa. Inuka ule, kwa kuwa safari iliyo mbele yako ni ndefu na ngumu.
Eliya akainuka, akala, akanywa na akaendelea na safari. Tumesikia kwamba ameendelea na safari kwa muda wa siku 40 mpaka akafika mlima Horebu. Mlima Horebu sio mlima mgeni, ni jina lingine la mlima Sinai, mlima wa maagano, mlima ambapo Mungu aliwazawadia Wayahudi agano lake. Na alipofika mlima ule, basi akaweza kupata matumaini, akapewa kazi ya kwenda kudhihirisha kwamba Mungu anatenda. Akadhihirishe hayo kwa kuwapaka mafuta wale ambao wanajibainisha kama wenye madaraka katika ulimwengu. Ampake mafuta mfalme wa Syria, ampake mafuta mfalme mwingine, na ampake mafuta Elisha kusudi awe nabii mahali pake. Hiyo ina maana kwamba pamoja na kwamba mbele ya watu hao waliotajwa kuwa wapakwa mafuta wanaonekana kama wenye nguvu, lakini mwenye nguvu halisi, mwenye nguvu pekee ni Mungu peke yake. Hao wote wenye nguvu na madaraka ni lazima watambue kwamba wana nguvu na madaraka hayo wakishiriki nguvu na madaraka ya Mungu. Kila mbatizwa ni mpakwa mafuta. Tulipobatizwa tulifanywa wana wa Mungu, ndugu zake Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Tulifanywa wana kanisa, tulifanywa wafuasi na kutumwa tukatoe ushuhuda wa matakatifu. Hawa dada zetu tunaomshukuru Mungu pamoja nao leo walianza safari yao ya wito katika ubatizo. Hawakuishia kwenye ubatizo, wakaendelea kuisikia sauti ya Mungu ambaye amewaita waishi maisha ya wakfu, wakimfuata Kristu fukara, Kristu mtii, Kristu mwenye usafi kamili na Kristu mwenye maisha ya uthabiti. Wabenediktini wana hizo nadhiri nne: utii, ufukara, umaskini, usafi wa moyo na uthabiti. Mmekuwa thabiti kwa miaka 25, tunawapongeza. Mmeitikia kwa miaka 25, sasa tunaweza kusema mmekuwa wakomavu. Ila ukomavu huo sasa usiishie miaka 25. Endeleeni sasa kwa uthabiti na ukereketwa kama aliyokuwa nao Eliya, kusimamia habari njema na kuitangaza kwa walimwengu. Endeleeni kuwa mashahidi wa Kristo katika mazingira na nyakati zetu, kusudi ufalme wa Mungu ujengeke na watu wa Mungu watakatifuzwe. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu akisali sehemu ya sala yake ya kikuhani. Sura ya 17 ya Injili kama ilivyoandikwa na Yohane inatambulika kama sala ya kikuhani ya Kristo. Katika sala hiyo Yesu anaomba mambo mazito kwa ajili ya wafuasi wake. Napenda nifanye rejea kwa mmoja au mawili ambayo yamedokezwa katika sehemu tuliyoisoma. Kwanza, takriban mara nne Yesu ameomba wafuasi wake wawe na umoja. Wawe na umoja. Sasa umoja ambao Yesu anawaombea wafuasi wake sio umoja wa wahuni, sio umoja wa majambazi, ni umoja wa watu waadilifu, watu wacha Mungu, watu wa kweli. Na umoja huo Yesu anaowaombea wafuasi wake, anawaombea wafuasi wa zama zote. Na kwa sababu hiyo anawaombea hata hawa dada zetu ambao leo wanamshukuru Mungu kwa miaka ya utawa. Yesu aliyewaita kwa utawa amewaita sio kama waherimita, amewaita kama wautawa ndani ya shirika maalum. Na wanapokuwa ndani ya shirika ni lazima waishi kwa upendo, waishi kwa kuvumiliana, waishi kwa kushikamana, waishi kwa kustahiana, waishi kwa kutakatifuzana. Dada zangu wapendwa, naamini kwamba hilo mmelipigania kwa miaka hii 25. Nawaombea muendelee kulipigania kusudi kama wakongwe ndani ya jumuiya ya Masista Wabenediktini wa Kawekamo muwe kielelezo cha umoja, cha upendo na ushuhuda dhati kwa dada zenu wote, kusudi kwa uwepo wenu kanisa la Mungu ndani ya jimbo kuu la Mwanza na kwingineko kote liendelee kusitawi na kuimarika, kusudi ufalme wa Mungu uendelee kushamiri kutokana na ukereketwa wenu. Kuweni wakereketwa katika wito wenu, katika utume wenu na katika ushuhuda wenu, kama alivyokuwa Elia. Jumuiya ya Mungu iliyokusanyika hapa inawaombea. Jumuiya ya Mungu inamshukuru Mungu pamoja nanyi, inashikamana nanyi. Nanyi shikamaneni nao katika kumtukuza na kumsifu Mungu, mkiujenga ufalme wake mtakatifu na wa kweli. Amani ya Kristo iwe nanyi.